Waafrika toleo la mwisho wanavyoangamia kwa kukosa maarifa. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar. Tamaa za kibinadamu kwa baadhi ya watu wa Mungu inaleta mkanganyiko wa kiimani. Inaleta mipasuko kwenye jamii. Inadumaza umoja na kuimarisha makundi. Kila mmoja anakuja na lake. Neno Biblia ni neno la Kigiriki Biblos, baadaye ikawa Books of Books. Ni kitabu kinachojumuisha vitabu vingi. Biblia ya Kikatoliki mwanzo ilikuwa na vitabu 72, baadaye 66. Biblia ya Kiprotestant ina vitabu 66, kati ya hivyo 39 ni Agano la Kale na 27 ni Agano Jipya. Biblia imetumia miaka 1600 kuandikwa. Biblia imeandikwa na watu 40 tofauti tofauti, lakini mwandishi mkuu ni Roho Mtakatifu. Maandiko ya kale yaliyoandikwa mwanzo kwa mkono kwa sasa hayapo tena. Hapa ndipo tatizo linapoanzia, ingawa nakala zake zipo. Baadhi ya wachungaji wanadhani ukubwa wa uchungaji wao ni miujiza. Ndio maana kuna wakati wanatumia nguvu kubwa kudanganya. Yohana Mbatizaji kamwe hakuwahi kutenda hata muujiza mmoja. Lakini yeye ndiyo alikuwa nabii mkuu kuliko manabii wote wa Agano la Kale. Ni jambo jema kurithi mambo ya maana kutoka kizazi kilichopita. Lakini ni hatari kubwa kurithi ujinga wa kizazi kilichopita na kuendelea kutumia na kuishi nao na hatimaye kurithisha kwa kizazi kijacho. Mwisho unakuwa ujinga wa ukoo au taifa zima. Mwingi hupatikana kwa kutumia kivuli cha dini. Wakati mwingine kinachoitwa pepo na umaskini sio pepo. Ni ujinga wanayoombewa. Tukizingatia sana Biblia tutagundua kuna tofauti kubwa sana jinsi tunavyoishi leo na watu walivyokuwa wakiishi nyakati za Biblia. Neno la Mungu lipo juu ya tamaduni zote duniani. Inashangaza kuona linavyotumika Afrika. Wakristo wanapaswa kuweka kando mitazamo yao na kuvaa miwani ya Kristo katika kulielewa neno lake. Lazima mjitahidi kufikiri kama watu wa nyakati za Biblia walivyokuwa kifikiri ili muweze kupata mtazamo sahihi, angavu wenye uhalisia wa Biblia. Vinginevyo mtaendelea kushinda kwa baadhi ya waganga wenye AKA za uchungaji. Sasa ni wakati wa kuwa wadadisi kama Wabeloya. Kuna wakati baada ya kumsikiliza Paul wakaamua kumchunguza kupitia maandiko ili wajiridhishe na ukweli wake. Kasome Matendo ya Mtume 17 mstari wa 11. Wewe ukiambiwa mafuta haya yanakupa pesa, basi unajipaka mpaka mengine unatamani kunywa. Kumbe ni mafuta ya mzaituni na hayajaombewa chochote na huyo tapeli anayechafua neno la Mungu. Uchungaji wa siku hizi umebaki kumlaumu shetani. Pengo la kiuchumi kati ya wachungaji na waumini wao linazidi kuongezeka. Waumini wameamua kukabidhi akili zao kwa baadhi ya wachungaji. Baadhi ya wachungaji wanafikiri kwa niaba ya waumini. Mchungaji akiwa na matakwa yake binafsi ya kisiasa, anatoa hoja na kusema ni msimamo wa kanisa lake. Tumefika pabaya hata kuchagua na kuanza kuhangaika na wagonjwa wetu kabla kwenda hospitali, tunahaha kwamba hata hospitali pia ni mpango wa Mungu. Kuna Waafrika wanaogopa kuwapa watoto wao majina ya Kiafrika kisa dini zao. Wachungaji wetu mnapaswa kufanya zaidi ili kuleta nuru itakayopunguza giza katika jamii zetu. Tusifanye imani zetu kwa kitu kinachosisitiza faida za ujinga. Msiwajaze Roho Mtakatifu waumini wenu kwa kiwango cha kuitenga jamii. Kuna watu baada ya kupokea injili zenu wanauvua ubinadamu na kujiona wakamilifu hata kuwatenga wenzao. Wanajiona mabingwa wa mambo ya kiroho kuliko wengine. Hakuna mstari kwenye Biblia unaonesha mifano ya mtu aliyeombewa na kuanguka chini kisha kubaki bila ufahamu kwa masaa kadhaa. Ufunuo 1 mstari wa 10 mpaka wa 17. Inaeleza Yohana alianguka katika miguu ya Yeshua alipokuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Inaeleza kuhusu Petro na Yohana walipoanguka chini katika ufunuo wa Kristo. Mifano yote miwili hakuna aliyewekewa mikono juu yao na kisha wakadondoka na kupoteza fahamu.
Mungu Baba anaona kila kitu. Baadhi yenu ni wazuri wa kuigiza. Mjitathmini wenyewe ndani ya nafsi zenu kujua kama kweli Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu. Kudondoka na kubingilika bingilika hakukamilishi utakatifu. Mtakuja kuumiza watu. Mnachafua bei za sabuni zimepanda mjue. Wachungaji hawapaswi kuelekeza nini binadamu wafundishwe kupitia Biblia. Ni Biblia ndiyo huelekeza nini binadamu wafundishwe kupitia wachungaji na mapadri. Hatupaswi kuongeza chumvi juu ya kile kilichosemwa na Biblia. These poor African people, ukiwaelewesha wote wamelewa na dini zao. Ndio maana wengi na Afrika yao inanuka umaskini kote. Mungu wetu ni wa utaratibu. Kama ni wa utaratibu, utampangiaje muumini usiyejua anafanya kazi gani kiwango cha sadaka? Naomba mnisaidie kuwaambia wanaofanya utani huu kwa kofia za uchungaji, uaskofu, unabii au tume kwamba wanamkosea Mungu. Waambieni Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, na hana kanuni ya kuwabariki wavivu. Tuache kufundisha waumini wetu kwamba uvivu unalipa kupitia miujiza. Baadhi ya watu wanatumia Biblia kutawala na kutumikisha wenzao. Badala ya kuwafungua huwafunga. Mafanikio ni matokeo ya kazi. Sio sahihi kuwaambia watu wabweteke tu kuyasubiri baada ya kuwapaka mafuta ya nazi. Kuna aina mpya ya utumwa unashamiri Afrika. Huu ni utumwa mbaya zaidi kuliko ule wa wazungu. Huu ni utumwa kidini. Ni utumwa unaowapotosha Waafrika wengi bila kujali viwango vyao vya elimu. Ni utumwa unaomfanya profesa aweke uprofesa wake mfukoni na kufanana na yule aliyeishia darasa la 7. Unafanya Waafrika wawe wauaji wa Afrika wenzao. Unafanya tukubaliane na chochote bila kuhoji. Mchungaji ambaye hana kazi nyingine zaidi ya uchungaji wake anaweza akawa hata na magari 10 ya kifahari na hakuna muumini anayeona kuna ulazima kuhoji. Muumini huyo huyo anamuhoji mkuu wa mkoa wapi alipopata magari mawili. Kisa hizi ni kodi zetu. Shabash. Si hata zile pia ni sadaka zetu. Hizi ni tabia za kifarisayo. Kuna wakati Yesu alisema, jihadharini na chachu ya mafarisayo ambayo ni unafiki. Farisayo hutoa hukumu nzito kwa wengine na kujipa hukumu nyepesi kwa kosa hilo hilo. Mtu wa kiroho hutoa hukumu nyepesi kwa wengine na hujipa hukumu nzito. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Uzima wako ni wa thamani sana. Usiuache kwa mtu mwingine. Kazi ya Mungu sio fursa kwa waliokosa ajira. Miujiza sio mbadala wa kutofata kanuni za maisha. Msiwalaze makanisani wavivu wasiotaka kufanya kazi, mkiwadanganya watafanikiwa. Wengi wa waumini wenu shida zao haziondoki. Lakini tunakuona mtumishi wa Bwana unavyozidi kuneemeka. Watu wanaibiwa kupitia magonjwa yao. Watu wanaibiwa kupitia tamaa zao. Watu wanaibiwa kupitia kukata tamaa kwao. Ndio sababu ya sisi kina Dennis Mpagaze, Noel Nguzo na mimi Ananias Edgar kutoa masomo haya. Watu wanapanga foleni kununua perfume za upako, chumvi za maajabu, maji ya mtikisiko. Wanabaki bila kufanya kazi ili wafanikiwe. Hata familia ya Yesu Kristo iliuza meza, vitanda, makabati na vistuli ili iishi. Umaskini hauondolewi kwa maombi. Umaskini hauondolewi kwa chumvi, wala mafuta yaliyoombewa. Unaondolewa kwa kufanya kazi na nidhamu ya pesa. Ujinga hauondoki kwa kukemewa. Mjinga anahitaji elimu na uelewa. Utumishi wa Mungu umegeuka ajira. Watu wapo tayari kusema chochote wasikose sadaka. Kuna makanisa yanadai fungu la 10. Kama mkoloni alivyokuwa anadai kodi ya kichwa kwa Mwafrika. Mtoto mwenye tabia kutukana watu huwa haishii kwa mmoja. Asiposemwa atatukana mtaa mzima. Baadaye atatukana na wazazi wake. Ujinga wa kiimani haupaswi kukemewa kwa sauti ya kubembelezwa kamwe. Lazima tuwaseme walaghai wa neno la Mungu, huku mishipa ikitushupa mapema kabla hajaanza kumdhihaki Mungu.
Kipindi hiki cha maisha magumu, wajasiriamali wapo kila eneo. Kwenye siasa kukawa na wajasiri siasa wametudanganya huko sana. Sasa dini zinaanza kupokea wajasiria dini. Hatutoweza kuruhusu haya. Tutawasema popote mlipo. Toba zetu na vitubio vyetu siku hizi sio siri tena. Kwa nia ya kutafuta wateja tunaambiwa tuseme madhabahuni. Waumini tunaanikwa siri zetu kwa manufaa ya matumbo yao. Au ndiyo kuniambia siri kisha ukasema nisimwambie mtu, mie siwezi. Kwa sababu hata wewe umeshindwa kuitunza, ukaniambia mimi. Aliimba marehemu Bi Kidude. Kama utawanyang'anya mali na pesa zote matajiri wote wa duniani na kuwagawia watu wote duniani kwa uwiano sawa, baada ya muda mfupi, pesa zitarudi kwa matajiri wale wale uliowanyang'anya, na maskini uliowapa pesa na mali watarudi kwenye umaskini wao vile vile. Kwa sababu utajiri unaanzia kichwani na kuota kwenye moyo. Wanaamini wachungaji wao wanaweza kuwapa pesa bila kufanya kazi. Wataendelea kutembea na suruali zilizotoboka mpaka watakapostaafu kuishi. Watu wanaaminishwa kwamba ukishatoa sadaka kanisani, unaweza kuamka kila siku asubuhi ukapayuka mimi ni milionea. Halafu ukavuta shuka na kuendelea kulala usingizi mzito, ukisubiri sadaka uliotoa ikupe muujiza kuokota hela, ili upate mtaji wa biashara unayoiwazia. Mtu huna kazi, huna biashara wala wazo la biashara, huna ujuzi, huna elimu, lakini kila siku unashinda kanisani kumsikiliza mchungaji anayesema kesho atakuwa milionea, na wewe unasema baba napokea. Daddy, I receive it. Huu ni utani. Ni hivi, kama hutokani na familia tajiri, basi jitahidi familia tajiri itoke kwako. Tumeruhusu imani za kijinga zipofue macho yetu. Waafrika wengi wanakimbilia kubonyeza next, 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 halafu install. Hawana muda kabisa wa kusoma vigezo na masharti. Wakifika kwenye terms and conditions, wana skip. Kumbe hapo ndo kuna mambo mengi ya muhimu, wakija kustuka tayari washatapeliwa. Laana juu na mikosi mingi yenye kujaza magunia. Huku kwetu, haya mambo ya upako ni mapya na yanawachanganya sana Waafrika. Kwa wenzetu, miaka zaidi ya 30 iliyopita yaliwakuta. Walipogundua hasara walizozipata, wakaacha na kujifunza kumtafuta Mungu wa kweli. Nafikiri kujua usioweza kuyafanya ni muhimu zaidi kuliko kujua unayoweza kuyafanya. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar.